Kulia kushoto.
Tunaangalia kuna nini.
Yeah.
Bana, kwenye side mirror, miongoni mwa vitu ambavyo vimejitokeza ni pamoja na shambulio la Donald Trump kule nchini Marekani.
Tena.
Tena.
Bunduki.
Eh?
Bunduki.
Kama kawaida.
Na akakosa.
Za moto. Ta, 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 ta.
Na zikamkosa.
Kama kawaida, huyo jamaa na Mungu wake bwana.
Mungu wetu wote wakati ni Mungu mmoja.
Na hii imetokea akiwa kwenye golf katika eneo la kucheza golf kule nyumbani kwake. Akiwa yupo kwenye golf pale, basi kuna jamaa mmoja alikuja na akawa ameseti mambo yake pale, akaelekezea kwa mzee pale. Sasa wakati anaelekezea pale, papa walinzi wa mzee nao wakawa wameshasoma kwamba kuna mtu ametegesha upande ule, nao wakapeleka kule mzigo.
Wako shabu. Kaji piga nikupige.
Piga nikupige, piga nikupige.
Kwa wamemuua yule jamaa?
Eh?
Wamemuua au kasema?
Jamaa hajauliwa lakini wamefanikiwa kumshika.
Okay.
Jamaa wamefanikiwa kumshika, wakamdhibiti, na pale katika eneo ambalo alikuwa ameweka mashine wamekuta kunayo 40K7 ilikuwa pale.
47.
Alafu wamekuta pamoja na kulikuwa na pamoja na memory na sijua jua.
Wewe unazijua kumbe?
40K7 ilikuwa pale, lakini pia wamekuta walikuwa na memory card na kamera ndogo pale, ambapo nafikiri katika ile purukushani za kukimbia akasahau pale, akaziacha pale. Kwa hiyo akakimbia kwenye gari, basi akawa anaendesha kutoka eneo la tukio. Kwa hiyo wakati wanamkimbiza, bahati nzuri walimwahi kwenye foleni, basi wakamwahi wakamtia nguvuni, na mtoto yule jamaa ambaye amefanya ile tukio akazungumza kwamba anasikitishwa na tukio hilo, maana baba yake hana rekodi ya kufanya vitu kama hivyo, according to mtoto, umeona.
Yeah. Okay.
Lakini baada ya kumpekua na kufanya uchunguzi wao, jeshi la polisi likagundua kwamba tayari alishakuwa na kesi za uhalifu kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana records za uhalifu katika baadhi ya vitu ambavyo alifanya huko nyuma, wakagundua jeshi la polisi. Kwa hivyo mpaka sasa hivi iko chini ya mikononi mwa polisi na uchunguzi bado unaendelea. Lakini kikubwa ni kwamba Donald Trump ni mzima wa afya njema na amenusurika tena kwa awamu ya pili.
Da, asante sana kwa taarifa hiyo ya Side Mirror.
Side mirror. Drive.